Mheshimiwa Mkapa tutamkumbuka siku zote. Alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa ni mtu ni mkweli kama sera yake ilivyo ya ukweli na uwazi. Alikuwa hazungushi maneno. Kwa hiyo atakumbukwa sana. Lakini pia alikuwa ni mwalimu, watu tumejifunza mengi kutoka kwake. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye mimi kama mwanamke nikiwa wakati ule akiwa yeye rais, mimi nilikuwa mbunge, alitusikiliza sana maombi yetu. Tulikuwa wanawake kwenye bunge asilimia 15. Yeye alitusaidia mpaka ikaingia asilimia 20 na sasa inazidi kuendelea. Lakini kwa kweli tumepotelewa. Tumeondokewa na kiongozi mzuri sana, na tunaamini kwamba hawa viongozi wetu wastaafu wanatupa baraka katika, wanaleta baraka katika nchi. Si mnaona wanavyopendeza pale wakikaa wote. Yaani na unakaa sasa, unakaa unafikiria, juzi tulikuwa naye kwenye mkutano mkuu na tunajivuna, tunasema marais wetu wako pale. Sasa ile kuwaza tu kwamba mmoja hayupo inatutia uchungu sana. Tunaamini hata uwezo mkubwa aliokuwa nao JPM, mengi amerithi kutoka kwa Mkapa. Mkapa alimchukua akampa waziri, mwanzo alikuwa naibu waziri mpaka waziri. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viongozi wote waliomfuata walichukua kutoka kwake. Aliweka misingi vizuri kwenye serikali ambayo ilisaidia mpaka nchi yetu ikafutiwa madeni. Kwa hiyo ndio hivyo, alikuwa mwanadiplomasia mzuri sana. Tulisifika huko nje pia kwa uwezo wake mkubwa. Alikuwa akifika kwenye mikutano anasema Tanzania imefika. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu amemchukua katika umri huu, tunashukuru, lakini tumesikitika sana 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 sana. Tungependa angetuongezea hata miaka 10 kidogo, lakini ndio hivyo. Tunasema kila mtu ataonja umauti. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema peponi. Amina.
Asante sana. Lakini pia hongera sana kwa ushindi, maana tumesikia umeshinda mahala fulani. Hongera sana.
Ule ushindi ule bado, ile ni stage ya kwanza, bado natakiwa nikashinde tena taifani, lakini ndio hivyo. Mimi ni wounded lion, najikokota. Ushindi wangu ni wa kujikokota, si unajua eh? Ehe, basi ndio hivyo.
Asante sana mama. Asante sana.